Michezoni, tuangazie maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Africa AFCON inayoanza wiki hii nchini Cameroon.
Michezo ya ufunguzi wa michuano hiyo itafanyika Jumapili Januari 9 wakati wenyeji Cameroon watakapomenyana na Burkina Faso, huku Ethiopia wakitoa jasho na Cape Verde katika kundi A, na mechi zote zikichezwa katika uwanja wa Olembe. Michuano hiyo itadumu kwa wiki 4 huku fainali ikichezwa Februari 6. Mechi zitafanyika katika viwanja 6 katika miji mitano tofauti nchini Cameroon, na fainali itafanyika kwenye uwanja wa Olembe unaochukua watu 60,000 katika mji mkuu Yaounde. Hata hivyo, mazungumzo ya hivi karibuni kuhusu AFCON barani Ulaya yamekuwa jinsi michuano hiyo inavyodharauliwa. Hivi majuzi, mshambuliaji wa zamani wa Uingereza na Arsenal Ian Wright alisema utangazaji wa vyombo vya habari kuhusu wachezaji wa timu za Africa wanaocheza Ulaya umejawa na kutokuheshimu na kumezwa na ubaguzi wa rangi. Wright anadai kuwa AFCON inadharauliwa mara kwa mara na vyombo vya habari vikiuliza kama wachezaji wataheshimu wito wao na kama Cameroon inaweza kuandaa michuano hiyo katikati ya janga, licha ya michuano ya Ulaya kuchezwa katika miji 11 mwaka jana.
Is there ever a tournament more disrespected?
Je, kuna mashindano ambayo hayaheshimiwi kuliko Kombe la Mataifa ya Africa? Hakuna heshima kubwa kama mwanaspoti kuliko kuiwakilisha nchi yako. Habari hii imejawa na ubaguzi wa rangi. Tunacheza Euro zetu katika mashindano 10 katikati ya janga na hakuna shida hata kidogo. Lakini Cameroon, nchi moja inayoandaa mashindano hayo, ni tatizo. Kuna wachezaji wanaoulizwa ikiwa watakuwa wakiheshimu wito wa timu zao za kitaifa. Hebu fikiria kama huyo ni mchezaji wa Uingereza anayewakilisha Three Lions. Umewahi kusikia mtu yoyote akiuliza mchezaji wa Kiingereza ikiwa ataheshimu wito wa kulitumikia taifa lake?
Be honoring the call-ups for their national teams, if they will be honoring.
Vilabu vingi vya Ulaya vinatazamiwa kupoteza wachezaji nyota wakati wa michuano hiyo, wakiwamo Liverpool ambao watawakosa Mohamed Salah, Sadio Mane na Naby Keita, na timu ya zamani ya Wright ya Crystal Palace ambayo itawakosa Wilfried Zaha, Jordan Ayew na Cheikhou Kouyate. Wright alimsifu mshambuliaji wa Ivory Coast na Ajax Sebastien Haller kwa kukaripia kuto kuheshimiwa kwa AFCON, huku pia akimpongeza bosi wa Palace Patrick Vieira ambaye alizaliwa nchini Senegal kwa kusema kamwe hawezi kumzuia mchezaji kushiriki mashindano hayo na kwamba ni muhimu kama vile mashindano ya Ulaya. Lakini Wakameruni wanasema wako tayari na wana shauku ya kukaribisha timu kutoka mataifa tofauti nchini mwao.
Vraiment, c'est un ouf de soulagement.
Kweli ni auheni, ninaweza kusema ni zawadi bora zaidi tunaweza kutarajia mwaka wa neema 2022. Kameruni imewekeza katika kuandaa mashindano haya makuu ya kandanda.
Dans l'organisation de cet événement majeur du football.
Kamerun, wenyeji wa mashindano hayo, wameshinda kombe la mataifa ya Africa mara 5, mara ya mwisho ikiwa mwaka 2017. The Indomitable Lions ni miongoni mwa timu zilizopigiwa upatu kuibuka washindi tena pamoja na mabingwa wa sasa Algeria, Misri na Senegal. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo na mwanaspoti wako Sunday Shomari.